Umesema kwamba kipindi kile enzi za zamani mlikuwa na ushirikiano mzuri, mnaenda kwa wazee wanawajibu maswali yenu na vitu kama hivyo. Je, kwa sasa hivi ushirikiano huo nyie sasa hivi, maana sasa hivi nyie ndo wazee sasa. Je, ushirikiano huo mpaka sasa hivi bado upo na huwa mnaufanyaje kuhakikisha sasa kwamba vijana nao wanaweza kupata elimu ya muziki ambayo nyie mnayo?
Ushirikiano upo na ninaweza nikathubutu kusema kwamba wakati huu ushirikiano ndio umeongezeka, kwa sababu kwanza kuna walimu wengi. Wakati ule walikuwa wachache walimu wa kwaya, na kwaya hata hivyo parokia zilikuwa chache, kwa hiyo kwaya zilikuwa chache. Kwaya zimekuwa nyingi sasa hivi. Ukiangalia kwa jimbo letu hili kuu la Mwanza hapa tuna parokia sasa pamoja na parokia teule jumla 73, ukiongeza na hizo nani hizo chuo kikuu cha Sauti na Kuhasi hapo Bugando wanakuwa 73.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hebu fikiria, hiyo ni parokia unaiona kama parokia na haina kwaya moja.
Mm.
Kwa hiyo uone kuna tayari kuna nani kubwa.
Mm.
Na wakati ule kulikuwa hakuna hata mashirikisho ya kwaya ya kiparokia, ya kidekania, labda hata kijimbo.
Mm.
Sasa hivi tuna mashirikisho hayo, kwa hiyo tuna uongozi, tuna nini, kwa hiyo ndio ushirikiano wenyewe, tunashirikiana kwa kufuatiliana na kwamba tunaishije kikwaya, mambo kama hayo, matamasha na nini na nini.
Mm.
Nyuma huko kulikuwa hakuna, lakini sasa hivi tunakutana vikao, matamasha, mashindano wakati mwingine, semina na mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo ushirikiano naona upo, na labda swali lilikuwa likifanana kwamba kama sisi tulivyokuwa tukienda kwa mtu na kupeleka shida zetu kwamba hapa tusaidie, hiyo ipo.
Mm.
Na mimi mwenyewe nafundisha watu wengi tu wanaonijia kwa ajili ya kutaka na wenyewe waandike, kutaka wapige vinanda, watake wafanye.
Mm.
Kwa hiyo nafundisha kabisa, tena karibu kila siku nina wanafunzi wengi wengi wengi. Na hata wengine nimewafundisha ambao mnawafahamu huko nje.
Mm.
Nimemfundisha marehemu Saa Sita mimi tukiwa Bunda, kwa sababu tulitoka wote Bunda na tulikuwa tunaishi ujirani.
Mm.
Tangu ametoka seminari Makoko kule akafika pale akaingia kwenye kwaya yangu. Sasa alikuwa zero kabisa, lakini mpaka kufikia alivyo, japokuwa sikumfikisha huko alikokuwa amefikia, lakini ile kwamba msingi mpaka kuweza kuanza kuimba na kupiga kinanda ilikuwa ni mimi, na nikamwacha kule Bunda akashikilia kwaya ile mimi nilivyokwenda kuanza kazi kule, afu baadaye ndio akajiendeleza naye kwenda mpaka alivyokwenda Dar es Salaam na mpaka alivyokuwa na ubingwa ule wa muziki na watu walikuwa wanapenda tungo zake.
Eh. Mm. Na labda wewe sasa, maana pia watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba wewe pia ni mmoja wa watu ambao wa mwanzo kabisa kuweza kumfundisha marehemu Mwalimu Charles Saa Sita. Labda ni kitu gani sasa ulijivunia kwamba Saa Sita amepata kitu fulani katika muziki mtakatifu? Ni kitu gani ambacho alikifanya ukajivunia kwamba kweli ni mwanafunzi wangu?
Nilichokuwa nikimpenda na nitaendelea kumpenda kwa hilo, alikuwa hafichi.
Mm.
Unajua watu wengine hawataki kusema alifundishwa na nani, anataka waanzie hapo tu wanavyomuona.
Mm.
Yeye kila mara mtu yeyote akimuuliza alikuwa akisema nimefundishwa na Mwalimu Nyanza, na alikuwa akiniita baba ya kimuziki, na tulikuwa tukicheza maigizo wakati fulani huko, wakati tukiwa Viwawa.
Mm. Eh. Eh.
Sasa tulikuwa mimi nilikuwa mzazi wake kule kwenye maigizo. Sasa alilichukua hilo, kila akiulizwa alikuwa akitaja nifundishwa na baba yangu fulani.
Mm.
Kwa hiyo popote pale hicho kitu nilikuwa najivunia kwamba huyu anaweza kunitaja mimi nimemfundisha alivyo hivyo, wengine asingeweza kusema, akasema huyu tu, lakini yeye alithubutu kusema.
Mm.
Na nilikuwa najivunia kumuona alivyo na alivyokuwa akiendelea kuwa mwanamuziki mzuri sana. Na nakumbuka nilimuomba wimbo wakati fulani, kaniandikia wimbo ule nini, mkavae mkavae, naupenda sana wimbo. Afu nikamuuliza, wewe umetoa wapi maarifa? Ule wimbo niliupenda sana.
Ulivyosema wimbo, ukiangalia watu wengi sana wanapenda kufananisha, huu mbona kama Wanyanza, eh?
Ndio.
Kumbe kwa sababu pia labda ni mwanafunzi wako.
Elements zinaweza zikawemo.
Hongera sana, na tunamwombea kwa Mungu basi aendelee kupumzika kwa amani.
Amina.